Habari za asubuhi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio popote pale ulipo, umefika wasaa mwingine wa kipindi cha usalama wa raia. Kama ilivyo ada, hii leo tena tutapata nafasi na fursa ya kuweza kuelimishana kuhusiana na masuala mbalimbali ya usalama barabarani. Mimi ni Manase Rusaka, mwenyeji wako, na leo ninayo bahati ya kuwa na maafisa wa jeshi la polisi kwa mara nyingine tena. Ninaye Mosi Ndozero, yeye huyu ni SP, yani Superintendent wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kutoka makao makuu ya jeshi la polisi. Lakini pia ninaye Bahati Nzunda ambaye yeye ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kutoka makao makuu jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani. Asubuhi ya leo tutapata mengi, tutazungumza mengi, lakini zaidi tutakuwa tunajikita kuangalia nafasi ya mwanamke na usalama barabarani. Hii ni kwa kuzingatia kwamba tumeanza juma la siku ya mwanamke duniani ambayo kilele chake ni tarehe 8 mwezi huu wa 3, na ninakualika uweze kuungana pamoja nasi katika asubuhi ya leo. Mafande wa jeshi la polisi, karibuni sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Asante sana.
Naamini afande Mosi tulikuwa hatujawahi kukutana.
Ndio tumekutana.
Barikiwe sana, karibu.
Amina.
Na afande Nzunda, karibu sana.
Asante sana.
Naam, labda bila kupoteza wakati nianze na afande Mosi. Tunapozungumza masuala ya nafasi ya mwanamke na usalama barabarani, kwanza mwanamke ni nani?
Ya, asante mtangazaji Manase pamoja na watazamaji wetu wanaotazama katika chaneli yetu ya Hope Channel na wale wa Morning Star Radio. Tuseme mwanamke katika jamii, ukimdefine mwanamke tunasema ni mtu yoyote au binadamu mwenye jinsi ya kike. Utamwona huyu ni mwanamke. Kwa hiyo utaangalia kwamba kuna jinsi ya kiume, huyu ni mwanaume, lakini tunamtazama mwanamke na usalama barabarani. Na pamoja na kwamba mwanamke ni huyu mwenye jinsi ya kike, tunamwangalia mwanamke kama nani? Tunamwangalia mwanamke kama kiongozi, tunamwangalia mwanamke kama sehemu ya jamii, mshauri, mwanamke kama mwalimu, mwanamke huyu tunamwangalia kama mlinzi na mambo mengi ambayo mwanamke huyu anastahili kuyafanya, na pengine yako automatically kutokana na jinsi ya kike anapaswa kuwa hivyo. Sasa katika dhana ya kusema kwamba mwanamke na usalama barabarani, kwa nini mwanamke na usalama barabarani? Tumeona kwamba kuna umuhimu wakati tukienda kuadhimisha siku ya wanawake duniani, tumuongelee mwanamke na dhana ya usalama barabarani. Tumeongea katika maeneo mengi, lakini bado hatujamshirikisha moja kwa moja mwanamke katika dhana ya usalama barabarani. Lakini kumbe wana nafasi kubwa sana wanaoifanya wakiwa majumbani au katika maofisi yao au sehemu mbalimbali ya usalama barabarani, pasipo jamii kuwatambua wanawake wanafanya usalama barabarani. Tunaongelea mwanamke kwa maana kwamba mwanamke tu mwenyewe anatarajiwa kuwa karibu na jamii, kwa sababu hakuna jamii ambayo utaishi umkose mwanamke, hasa katika familia. Kwa hiyo na elimu ya usalama barabarani tunaitarajia ianzie ngazi ya familia, ndugu mtangazaji. Na ili elimu ya usalama barabarani iweze kuenea vizuri kuanzia ngazi ya familia, tunamweka mwanamke mbele, tunampa kipaumbele. Kwa sababu mwanamke ni asilimia kubwa ya maisha ya jamii anashughulikia mwanamke, kwa maana ya ulinzi, uwajibikaji na mambo mengine yote ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke huyu kama kiongozi katika jamii, tunaamini kabisa anapokuwa akiwalea watoto wake au watoto hata ambao ni wa kufikia, hata kama si watoto wake, lakini katika jamii anayoishi kuna familia ambayo lazima mwanamke anapaswa kuiangalia. Kwa hiyo katika majukumu mbalimbali ya mwanamke utaona kwamba mwanamke ana nafasi sasa ya kuzungumzia usalama barabarani katika ngazi ya familia.
Asante sana kwa maelezo hayo mazuri. Labda nirejee kwa afande Nzunda.
Naam.
Mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye masuala ya usalama barabarani, na kama alivyozungumza afande Mosi, amejaribu kutupatia picha ya umuhimu wa mwanamke hasa katika jamii kuanzia kwenye ngazi hiyo ya familia.
Naam. Ndio.
Sasa kwa sababu ya umuhimu wa mwanamke, hivi elimu ya usalama barabarani kwa mwanamke, jeshi la polisi inalitekeleza vipi?
Labda pengine ndugu mtangazaji, kwanza niseme nashukuru Afande Mosi amezungumza vizuri sana kwamba mwanamke katika swala zima la usalama barabarani amesema ni mwalimu Anafafanua kwamba mwanamke ni mtu gani. Mimi nitajikita hapo hapo kwenye ualimu. Kwamba sasa sisi kama jeshi la polisi, wewe mwenyewe unaona kwanza namna askari wa kike ambavyo wako mbele katika kuhakikisha wanatoa elimu kwa umma. Yaani wao wenyewe wanakwenda, wako mstari wa mbele, na naamini hata hapa kwako mfano mzuri na Afande Mosi nimekuja naye huyu. Huyu ni askari wa jeshi la polisi mwanamke. Uone namna ambavyo wako kwanza vizuri, wana package katika vichwa vyao ya kutoa elimu kwa umma kwa ujumla wao. Sasa wanawake katika jeshi la polisi tunawategemea vizuri sana katika kuhakikisha watatoa elimu kwa jamii hasa ya usalama barabarani. Na kama unavyojua wanawake, kama alivyosema Afande Mosi, katika jamii yote huwezi kumkosa mwanamke. Na mimi katika akili yangu huwa nasema mwanamke ndio muhimili wa familia. Mwanamke ndio muhimili wa familia. Wakati wote mwanamke anapokuwa yuko katika familia yake, yuko katika maongezi ya kawaida, pengine anatoa elimu ya namna yote, au anapika au anafundisha watoto madhara ya kucheza barabarani wanapokuwa wanakwenda shuleni na kurudi. Sasa huku anapika au anafua, umeona anafanya kazi mbili kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo vivyo hivyo hata askari wa kikosi cha usalama barabarani walio wanawake nao ni wakina mama ambao wanakuwa nyumbani na familia zao, nao wanafanya vivyo hivyo. Kwa hiyo uone nao namna gani uone wanapokuwa wanashiriki katika swala zima la usalama barabarani na jamii. Kwa hiyo sasa unakuta huyu mwanamke huku anafanya shughuli zingine. Kama nilivyosema, mwanamke mimi kwangu huwa nasema ni kioo katika kila familia. Au ndio tunasema mwanaume ndio aliyeshika usukani katika hiyo familia, lakini mimi nasema mwanamke ndio muhimili katika jamii yoyote. Sasa anaweza kawa anajishirikisha na kazi zingine, lakini huko anatoa elimu ya usalama barabarani kwa familia, namna gani watoto waweze kuvuka labda katika barabara mbalimbali, watoto wavuke katika maeneo gani ambayo ni salama kwao, watoto wasivuke katika maeneo gani ambayo ni hatarishi katika maisha yao na vitu vingine. Lakini kitu cha msingi labda, ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, tunasema tarehe 8 mwezi huu wanawake wana jambo lao. Wana jambo lao, hilo sio lao peke yao, pamoja na kwamba ni lao, lakini hata sisi tunahusika katika hilo.
Tunahusika.
Maanake na wao bila sisi nawe pia ni changamoto. Lakini kitu cha msingi labda tuangalie pengine dhana hapo awali ilikuwaje kwa wanawake, hata swala zima la wanawake udereva na katika jamii nzima, kwamba hapo awali ilikuwaje. Yaani hapo awali hasa sisi wanaume tulikuwa na dhana kwamba kazi ya udereva sio kazi ya wakina mama. Wakina mama ni watu dhaifu, hawezi kuifanya hii kazi. Tulikuwa tukiamini nyakati hizo kwamba wakina mama wao ni watu wa kubaki tu nyumbani na kutunza familia na kuletewa kila kitu hapo hapo nyumbani. Kumbe uangalie namna ambavyo tulikuwa tunawanyima haki zao wakina mama. Sasa angalia leo hii. Sasa nazungumzia huko nyuma. Sasa nakuja uleo, namna wanawake wanavyofanya vizuri katika swala zima la udereva katika swala la usalama barabarani. Yaani naweza nikamwambia ndugu mtangazaji, pamoja na kwamba sikuja na takwimu, naweza nikasema mwaka jana, mwaka 2020 kuanzia Januari labda mpaka Disemba, unaweza ukashangaa hata wanawake hawafika hata 30 waliohusika katika ajali hapa nchini. Yaani kwamba wao ndio wakawa chanzo cha ajali, kwamba mwanamke amekwenda amemgonga labda mwenda kwa miguu, yeye ndiye akawa chanzo cha ajali. Yaani utakuta ajali nyingi wanawake wanasababishiwa pale anaendesha, lakini unakuta anasababishiwa na mtumiaji mwingine wa barabara. Na uone kwa hivi sasa wanawake wanaendesha hata haya magari makubwa, malori. Inawezekana ndugu mtangazaji hujawaona, lakini mimi nakuhakikisha, nina uhakika hata si malori tunaenda kwenye magari ya mwendo kasi. Kwa inawezekana labda unakoishi pengine wewe upande mwendo kasi, lakini mimi naishi Kimara. Hapo wanawake wanaotuendesha kwenye mabasi ya mwendo kasi na wanatuendesha, yani unajisikia raha kuliko wanavyoendesha mwanaume. Unajua wanawake, ndugu mtangazaji, labda niseme pengine tangu Mwenyezi Mungu alivyowaumba ni watu walioumbwa na hofu.
Hapo kwenye hofu.
Yaani wameumbwa na hofu. Sasa hofu ile ndio inayowasaidia katika kuhakikisha wakati wote wanafuata sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa.
Asante, nitarejea kwako hapo. Labda nirejee kwa Afande Mosi sasa kwenye hofu kwamba hawa madereva wanawake, hofu ndiyo inayowasaidia kushika sheria za usalama barabarani au ni uweredi wa kazi yenyewe ya udereva?
Labda niongezee, kaongea vizuri sana. Unajua hofu pia ni mganga wa moyo, kwamba nikikosea tu bahati mbaya nitaingia matatani. Kwa hiyo ni afadhali wanasema kunguru mwoga hupeperusha nini? Bawa lake. Kwa hiyo kwa dhana ya mwanamke kama alivyoongea Inspekta Nzunda, ameongea vizuri sana akifafanua jinsi gani ambavyo kuna majukumu ya mwanamke na usalama barabarani. Ameenda moja kwa moja na akamuongelea mwanamke katika dhana ya udereva ndani ya jamii. Ndio maana akagusa hofu kwamba ni wanawake wachache sana wanaokutwa wamefanya ajali. Yaani ni wachache sana. Isipokuwa wanawake ni wahanga wa ajali. Ni wahanga wa ajali. Kwamba baba, asilimia kubwa baba labda atakuwa ndio dereva, ndio anayeleta mkate nyumbani. Sasa baba akipata ajali, mwanamke ndiye atakayehangaika na watoto. Ni wahanga wa ajali kwa namna moja au nyingine. Na yeye mwenyewe kwa hofu yake ni dereva, lakini anajihakikishia kwamba atafanya majukumu yake yote kwa umuhimu wake, lakini arudi salama nyumbani, amwangalie baba, aangalie na watoto.
Kwa sababu sasa hofu tunaona kwamba inasaidia akina mama kuhakikisha kwamba wanakuwa na udereva wenye uangalifu. Unadhani tunaweza tukaitumia hiyo kuwapandikizia akina baba ili iwe njia ya kupunguza ajali barabarani?
Ndio tunaanza na wewe ujenge hofu kwamba unapoondoka nyumbani mwangalie mkeo, uangalie watoto wako, uangalie kabisa ninapaswa kurudi salama ili niwakute hawa wakiwa na afya njema, nikirudi na mkate wanipokee. Ni wakati huo mama naye akiwaangalia kuwafundisha utamaduni wa usalama barabarani.
Asante. Afande Nzunda, hii hofu ya mwanamke ni kitu kilichopandikizwa ndani yake au ni kitu ambacho kimeumbwa ndani yake?
Labda pengine ndugu mtangazaji, nikwambie hata kwenye vitabu vya dini maandiko yanasema hivi, lazima kila mtu ambaye ni muumini awe na hofu ya kujua kwamba uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu yupo.
Hofu ya Mungu.
Yani uwe na hofu.
Hofu ya Mungu.
Yani uwe na hofu ya Mungu.
Kwa hiyo utakuwa mtii.
Sasa kama utakuwa na hofu ya Mungu, nategemea hata dhambi hutazifanya. Yale makatazo ambayo Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vya dini ameyakataza, basi hutayafanya. Vivyo hivyo na wanawake sasa uone. Ndio maana nimesema wenzetu hawa, naweza nikasema Mwenyezi Mungu aliwapendelea. Unajua sisi wanaume tuna ujasiri, yani mahali hata ambapo huwezi kufanya ujasiri wa kufanya, unafanya kwa ajili ya tu ya kutokuwa na subira. Lakini wenzetu wakina mama, kwa sababu wana hofu ya uwepo wa sheria. Umeshaona hiyo? Wanajua zipo sheria zinazobana katika hii dhana ya udereva katika jamii. Sasa anakuwa na hofu, kwa hiyo zile sheria anazifuata. Na hali kadhalika na sisi wanawake, wanaume tuwe hivyo. Tuwe na hofu kwanza, tujue kwamba sheria zipo. Umeshaona? Tukishajua sheria zipo, tuwe na hofu ya kuziogopa zile sheria na tuzitekeleze ili tusizivunje. Sasa utaona tutakwenda sambamba na wakina mama na wanawake. Lakini sasa wanaume tumekuwa na ujasiri ambao nasema ni ujasiri wa kupitiliza. Mimi naweza kusema ni ujahili, sio ujasiri. Tunakuwa na ujahili yani wa mapuuza. Watoto wa mjini wanasema wanaume wengi tumekuwa na mapuuza, yani kutojali. Unaendesha yani hata unakuwa na haraka.
Una haraka.
Yani hata yule aliyetengeneza gari analiogopa, lakini sisi wanaume hatuliogopi. Yule mtengenezaji mwenyewe wa gari ama pikipiki ama kitu chochote kinachofanana na hivyo anakiogopa. Lakini wanaume tumekuwa na shida. Tumekuwa na shida, na ndio maana nimekwambia ndugu mtangazaji, nimekupa mfano kwamba pamoja na kwamba sikuja na takwimu, lakini nimekwambia sisi tunatoka trafiki kuu hapa jijini Dar es Salaam. Taarifa zote za ajali hapa nchini za kila siku, wiki, mwezi, mwaka tunazo. Yaani utaona wanawake wachache sana ambao wanakuwa ni wanahusika na wanakuwa ni chanzo cha ajali hapa nchini za barabarani. Umeona? Lakini utaona sana tu wao wamekuwa ni wahanga kama alivyosema Afande Mosi kwamba wanakuwa ni wahanga katika hizi ajali za barabarani katika jamii mbalimbali hapa nchini. Sasa labda niseme tu, nitoe kama angalizo kwa wanaume na sisi tuweze kuiga wakina mama. Sio kwamba uwe na hofu ya, si nikwambia kwenye vitabu vya dini tuwe na hofu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Basi na sisi tuwe na hofu kwanza ya kuepusha ajali hapa nchini pamoja na makosa mengine ambayo yamekuwa ni kero kwa jamii. Lakini tuwe na hofu ya kuhakikisha tunatii mamlaka, sheria pamoja na taratibu zilizopo ama zilizowekwa na mamlaka zetu. Kwa sababu sheria zinatungwa na wabunge ambao ndio wanaotuwakilisha sisi baada ya kuwachagua.
Ambazo sasa utaona sheria hizi kama zinatungwa na wao wabunge, nani wa kuzitekeleza? Lazima tuzifuate, na tunapozifuata maanake tuziishi. Tutakapoziishi hizo sheria, basi tutegemee makosa pamoja na ajali hizo ambazo kama unavyojua ajali zimekuwa zinaleta simanzi katika familia. Kama ndugu yako hajawahi kuhusika kwenye ajali, haya tunayoongea unaweza kuona kama kina Afande Mosi na kijana wake hapa wamekuja hapa tu wanatuletea story. Lakini kama ndugu yako ambaye ndio tegemezi amewahi kuhusika katika ajali barabarani, na ukaona namna gani mwanamke ambavyo anakuwa mhanga katika ajali hiyo, mume wake amegongwa akafa, au ameendesha gari kwa mwendo ambao ni wa hatari akafa pamoja na kusababisha pengine madhara kwa watu wengine, utaona namna mwanamke anavyokuwa ni mhanga katika hizi ajali za barabarani, mwanamke atakavyoteseka katika familia hiyo. Kwa hiyo niseme sisi wanaume tuhakikishe na sisi tunakuwa mfano mzuri kama wakina mama wanavyoonyesha mfano mzuri katika uendeshaji wao barabarani wakati wote.
Asante sana Afande Nzunda kwa maelezo hayo mazuri. Sasa labda nirejee kwa Afande Mosi. Tunaona wanawake wana nafasi kubwa sana ya kuimarisha usalama barabarani katika nchi yetu. Labda sasa jeshi la polisi linawatumiaje wanawake kuhakikisha kwamba hili swala la usalama barabarani linaimarika zaidi?
Asante ndugu mtangazaji, labda niseme tu kwanza kwamba jeshi la polisi kama jeshi kupitia kikosi cha usalama barabarani, hasa tunapoongelea usalama barabarani, limewajenga hao askari wa kike sambamba na askari wa kiume, kwamba lazima wafanye kazi kwa kutegemeana. Lakini tukija kwenye nafasi ya mwanamke, majukumu yetu ni mengi, si ya usalama barabarani tu, na pamoja na majukumu mengine. Na katika kikosi cha usalama barabarani, katika eneo la elimu, operation na usimamizi wa sheria, askari wa kike wanashiriki. Kwa hiyo tukija kwenye elimu, ndio eneo tunalolitegemea zaidi kuhakikisha kwamba wananchi wanatuelewa zaidi kuhusu usalama barabarani. Tunawajengea utamaduni wa usalama barabarani, kwa sababu hapo awali inaonekana kabisa tumekuwa tukipungukiwa maarifa kwenye swala zima la utamaduni wa usalama barabarani. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kujaza maarifa kwa wananchi wetu kuhusu utamaduni wa usalama barabarani. Kwa hiyo huyu mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kuelimisha. Kwanza ana muonekano wake, sauti yake, jinsi anavyoelezea. Unajua mimi ninavyoelezea hapa na bahati kidogo, mimi naona unafurahi, una mvuto kwa sababu tayari unavutika na mimi ninavyoelezea. Kwa namna moja au nyingine pia nafasi hiyo Mwenyezi Mungu ndiye ametubariki hivyo ili tuweze kufanya nini? Kufikisha. Nakumbuka katika maandiko kuna maeneo sikumbuki vizuri, sijafuatilia, lakini nakumbuka kwa sababu katika dini ukisoma utakutana na hiki kwamba unaambiwa mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa nani?
Humfurahisha babaye mamaye.
Kwa hiyo tumepewa mamlaka haya na majukumu haya kuanzia katika vitabu vya dini, kwamba sisi wanawake, ukitaka mtoto aharibikiwe, mwanamke akiwa mzembe, mtoto anakuwa nani? Mpumbavu. Lakini mtoto akiwa na hekima, sasa mtoto wa fulani, yani mtoto wa baba, ana hekima. Nadhani wewe unaiona. Ndio maana tunaona kwamba kuna wajibu sasa wa kumkumbusha mwanamke kupitia hii siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya wanawake duniani, kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana katika kusimamia majukumu yake ndani ya usalama barabarani.
Pengine wanapokeaje sasa elimu hasa hii ya usalama barabarani kama wanawake?
Ya wanawake sisi ndio tunatakiwa sasa tuende tukaambukize makundi mengine elimu ya usalama barabarani. Kwa hiyo mapokeo ni mazuri na mapokeo yenye mafanikio, kwa sababu mtu anayefundishwa na mwanamke kwa kweli, si katai wanaume wanafundisha, lakini mapokeo yetu sisi tuna vionjo ambavyo tukifundisha lazima unaelewa. Umeona? Kwa hiyo tunamtumia mwanamke pia kwa nafasi hiyo kuhakikisha kwamba, nadhani hata kwenye vitabu unaangalia jinsi ambavyo ushawishi wa wanawake Delila na Samsoni na nini, unajua wana ushawishi. Kwa hiyo tunachukulia kwamba wanawake bado tumepewa vipaji hata katika maandiko ya dini, kwamba kuhakikisha kwamba tunashawishi vitu fulani vifanyike. Kwa hiyo sasa tunashawishi usalama barabarani na mwanamke ili tuendelee kujenga utamaduni wa usalama barabarani kwenye nchi yetu na kuzifanya barabara za Tanzania salama zaidi.
Asante sana Afande Mosi kwa maelezo hayo mazuri. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, kama ndo kwanza unajiunga nasi, unatazama na kusikiliza kipindi cha usalama barabarani, na hii leo tunajikita kuangalia nafasi ya mwanamke na usalama barabarani tunapoelekea siku ya kilele cha siku ya mwanamke duniani. Na sasa tutarejea studio tusikie na kutazama baadhi ya wanawake ambao ni madereva na watumiaji wa barabara namna ambavyo wanafanya ili kuhakikisha wanatunza usalama barabarani na maoni yao kuhusiana na nani ni dereva bora kati ya wanawake na wanaume. Tafadhali twende moja kwa moja studio.
Mimi nikiwa kama mwanamke, nikiwa barabarani, kwanza lazima nifate alama za barabara. Ukifika kwenye sehemu ya zebra, lazima usimame, uone, uangalie kushoto na kulia kama kuna magari, kama hakuna ndipo unapotakiwa kuvuka. Maana kuna madereva wengine wanakuwa hawaangalii zebra, hajui kwamba kuna mtu anataka kuvuka au hajui chochote, yeye anapita. Ujumbe nitakaowapatia wanawake ni kwamba waendelee kuwa waangalifu barabarani, waendelee kuwa na ule uanamke barabarani kama tulivyokuwa manyumbani.
Mimi katika masuala ya usalama barabara, kabla sijataka kuvuka barabara, kwanza naangalia pande zote, kuhakikisha barabara iko salama, navuka. Pia kama niko kwa miguu, itabidi niangalie taa za magari zimeruhusu upande gani, ili nijue upande gani uko sahihi kuvuka kwa wakati huo. Na pia kama kuna watumiaji wengine wa barabara kama watoto, nikiwa kama mwanamke, kama mama, yani najiona kama nina wajibu wa kuhakikisha na wale wanavuka kwa usalama. Kwa hiyo nitahakikisha saa nyingine unawaelekeza wakati gani wa kusubiri, wakati gani wa kuvuka. Na pia katika kuvuka barabara, mara nyingi unatakiwa naangalia sehemu ambazo kuna zile zebra crossing, najua hii ndio sehemu sahihi ambayo natakiwa kuvuka. Lakini hata kama nikiona kuna zebra, lakini kuna gari zinakuja, napaswa kusimama mpaka nitakaporuhusiwa kuvuka. Mara nyingi kwa uzoefu wangu, wanawake naona wanaendesha vizuri zaidi barabarani, wanakuwa wanazingatia zaidi, na hata katika spidi wanaoendesha, wanakuwa wanaendesha kwa spidi nzuri tofauti na wanaume. Wanaume sio wote, ila wengi ama baadhi yao wanakuwa wanaendesha kwa mwendo kasi na wanakuwa ni wako rafu barabarani, watachomekea, wataovertake. Yani saa nyingine hata wanakuweka mtumiaji wa barabara kwa miguu unakuwa kama katika hatari, huelewi anataka kuvuka au amekuruhusu. Lakini kwa wanawake kidogo naona wanakuwa wanaendesha kistaarabu na kwa mwendo ambao ni mzuri. Na unapoendesha umjali na mtumiaji mwingine wa barabara. Yamkini wewe unaendesha gari, kumbuka kuna mwingine anaendesha bodaboda, kuna mtembea kwa miguu, kwa hiyo usijiangalie wewe. Maana unatakiwa ujilinde wewe unapoendesha barabarani, lakini walinde pia watumiaji wengine. Ndio maana hata kama kwa anayeendesha gari, unakuwa ni kama unaendesha kwa ajili ya watu watatu. Unaendesha wewe, lakini unamchunga wa nyuma wako na wa pembeni yako. Kwa hiyo tutunze uhai, tuendeshe vizuri magari, watumiaji wa miguu wavuke vizuri, wawe makini barabarani, kila mmoja amlinde mwenzie.
Mimi naitwa Mgeni Thabit, ni mama wa nyumbani. Nadhani mwanamke ana mchango mkubwa barabarani kwa sababu sisi wanawake tukiendesha magari tuko makini. Sio wote, lakini asilimia kubwa tuko angalifu. Unaweza kukosea pale na pale, lakini mara nyingi sisi wanawake ni makini katika kuendesha gari barabarani. Mwanamke kabla hajafanya kitu anatafakari na anakuwa mwangalifu, kwa sababu mimi naweza kuwa nimebeba, saizi sio watoto tena, nimebeba wajukuu. Kwa hiyo siwezi kuhatarisha maisha ya wajukuu zangu. Sio wajukuu zangu, hata maisha ya mtu anayetembea barabarani au mtu mwenye gari mwingine. Tofauti na vijana, maanake anaona kabisa kuna gari inakuja, lakini atakukatishia katikati. Kama nikiwa na watoto lazima afunge mikanda, nikiwa na mjukuu anakaa nyuma afunge mkanda, akiteremka barabarani kama anakwenda shule, bahati mbaya au nzuri nikimpeleka shule, mimi nikimshusha hapa geti la shule ile, kwa hiyo kidogo. Lakini pia unamwambia anapovuka barabara aangalie kushoto na kulia, na aangalie kushoto tena. Kama kuna zebra crossing asivuke tu upande ambao hauna alama ambazo za kuvukia, lazima afuate sehemu ambayo imeonyeshwa maalum kwa kuvukia barabara. Ningewaambia tu wanawake, kina mama, kwamba tuwe makini barabarani tunapoendesha gari na tufuate sheria za barabarani, tuwe mfano kwa watu wengine.
Naitwa Janet Antoni, naishi Bunju B. Kwa kuhusu swala la usalama wa barabarani, liko vizuri kwa kweli, lakini uzingatie sheria za barabarani kwamba kuvuka lazima uvukie kwenye zebra, na kama utavukia tofauti na zebra, basi usalama unakuwa ni mdogo kwa kweli. Kwanza familia yangu wanavyoenda shule asubuhi, Lazima nihakikishe na wanavyoondoka asubuhi nawaambia kuweni makini sana, uangalie sehemu za kuvukia yani. Kwa kama utakosa kampani ya msaada wa mtu kukuvusha, basi wewe zingatia sehemu ya zebra, ukisimama pale basi usalama utaangalia, basi magari yatasimama au utapita. Mtoto anavyoondoka nyumbani lazima uhakikishe unampa maagizo ya kutosha anavyokuwa anavuka barabarani. Maana kama hujamwambia kumkumbusha pale anavyoondoka nyumbani, kwa hata kama anavyoenda barabarani anaenda tu kama anaenda, lakini kama utamkumbusha kabla hajaondoka, anaenda anakuwa yuko makini.
Jina langu ninaitwa Clara Malia. Ni mtumiaji mzuri wa barabara. Kwa kweli tukielekea katika siku ya mwanamke duniani, mwanamke ana mchango mkubwa sana katika usalama wa barabarani, kwa sababu mwanamke kwanza ni kioo cha jamii. Na tunajua wakati wa matumizi ya barabara, jamii katika rika tofauti ni watumiaji wote wa barabara. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa barabarani, kwanza anapaswa kufuata sheria zote za usalama barabarani. Pili, anatakiwa kujali haki za wale watumiaji wa barabara, especially watoto, pedestrian wanaovuka katika mistari ile ambayo ni ya kuvuka kwa miguu, lakini pia walemavu, wasiojiweza, ili kuweza kuzuia zile ajali ambazo zinatokana kwa sababu ya uzembe. Yeye kama kioo, kioo mara nyingi ni kitu ambacho kinaonekana na kinatakiwa kiwe kinafanya vizuri. Kwa hiyo kioo kinatakiwa kifuate sheria zote, kifuate taratibu zote, kweli kisimame kama kioo. Kwa hiyo mimi naona mwanamke kama kioo cha jamii katika kuhakikisha sheria za barabarani zinafuata, basi ana mchango mkubwa sana na tumekuwa tukifanya vizuri. Nafikiri ajali chache sana ambazo huwa zinasababishwa na wanawake. Kwa hiyo sisi kama kioo kweli tumeweza kusimamia position yetu kama kioo cha jamii. Nafikiri mimi kama mama nina wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha usalama barabarani unazingatiwa kutoka kwenye ngazi yangu ya familia. Mara nyingi mama huwa anatembea na watoto kwenye gari, kwa hiyo wakati unapotembea na watoto wako hakikisha unafata sheria ili na wao wanapozidi kukua waweze kujua kumbe sheria za barabarani ni hivi, hata mama alikuwa anafata. Lakini kama mama kuna muda unakuwa uko na baba, baba unaona labda anaendesha kwa mwendo kasi, basi wewe kama mama kwenye familia hakikisha basi unamwambia baba, umeona tahadhari za barabarani baba, uendeshaji mbovu sio mzuri. Lakini mama mara nyingi anakaa pamoja na watoto, pamoja na familia kwa muda mwingi. Kwa hiyo nafikiri mama anaweza akawa kwenye yale majadiliano ya kifamilia, anatumia muda wake mwingi pia kuweza kuwaelimisha familia yake kwamba ni vizuri kuwa tunazingatia sheria za barabarani. Mwanangu, ukiwa unavuka hakikisha unaangalia kulia na kushoto, angalia kama taa imekuruhusu, hakikisha unavuka katika mistari inayopaswa kuvuka kama wapita kwa miguu, na usivuke kwa kukimbia, usiwe na haraka. Labda anaongea na mume wake, anajaribu kumkumbusha zile tahadhari za barabarani na changamoto ambazo zinawakuta watu wakipata ajali, wakumbushe, waambie maisha hayaji mara mbili, waambie viungo hauwezi kupata tena kama hivyo. Kwa hiyo kuna yale maneno ambayo ukiwaambia basi watakuwa makini zaidi. Lakini pia nafikiri vipindi hivi vya usalama barabarani vingekuwa vinawekwa kuanzia mashuleni, kwa sababu sisi wote wakati tunasoma tunakuwa tuna dreams kwamba nikiwa mkubwa ninatamani nije kumiliki gari. Kwa hiyo kama hizi sheria zikawa incorporated katika masomo, ina maana tutakuwa tunakukua na ile IQ ya kwamba barabarani sio tu kuendesha gari, barabarani pana sheria, barabarani pana taratibu. Kwa hiyo tutaanza kuzisoma kinadharia, lakini wakati tutakapokuja kumiliki haya magari tutazitumia kwa vitendo wakati wa uendeshaji. Nafikiri mwanamke sio kwamba ana roho mbaya. Hiyo dhana nafikiri ni dhana potofu. Mwanamke mara nyingi huwa anafata sheria.
Kwa hiyo sasa kile kitendo cha sisi kufuata sheria tunaonekana kwamba tuna roho mbaya. Unakuta unaendesha labda daladala inakuja inataka kupita mbele yako sehemu ambayo sio. Kwa hiyo utakapozuia daladala anakuona kama wewe una roho mbaya. Au mtu anataka kuvuka kwa kasi wakati sio eneo la uvukaji na labda sio wakati sahihi wa kuvuka, magari yamesharuhusiwa. Kwa hiyo unapoendelea unaonekana mwanamke una roho mbaya. Lakini sidhani kama tuna roho mbaya. Kikubwa ni kwamba tunafuata taratibu. Kwa hiyo kwa sababu tunafuata taratibu na wengi wameweza kuto kufuata taratibu, kwa hiyo tunaonekana sisi tuna roho mbaya, lakini sio kwamba tuna roho mbaya, sisi ni wazuri katika kufuata taratibu za barabarani.
Kwa majina naitwa Rosemary Robert Misinde. Mwanamke ana nafasi ya usalama barabarani. Cha kwanza, mwanamke ana huruma. Mwanamke anawahurumia hata waenda kwa miguu. Mwanamke ukiona watoto wanavuka barabara, watoto wadogo wale, labda wanafunzi wanaenda shule, unasimama na unawaita, unawapisha wanavuka, kwa sababu na wewe una watoto wanaenda shule, na wewe yani unachukulia kama vile ni mtoto wako kabisa ambaye unamvusha pale. Kwa hiyo unahakikisha usalama wake, anavuka na anakuwa salama. Alafu cha pili, mwanamke tunawoga. Na woga wetu tunaogopa kwa sababu unakuta umeacha watoto nyumbani wadogo, saa nyingine unanyonyesha. Sasa unahakikisha ule usalama ili ufike. Kwa hiyo kule kuogopa unakuta vitu ambavyo saa nyingine una haki, lakini utakuta lori linakuja linakusukuma, basi unakaa mbali tu, hata kama una sheria lakini unakaa mbali ili ile lori lipite, wewe uwe salama. Na hata ukiangalia wanawake wengi kwa kweli huwa hawapati ajali sana kama wanaume, kwa sababu sisi huwa tunaogopa. Wanawake hatuko rafu, hatukimbii ovyo, hatusababishi ajali mara nyingi. Unakuwa makini kwa sababu una vitu vingi, wewe ni mama, unategemewa. Hata baba pia anakutegemea ukamhudumie, watoto hitaji ukahudumie. Yaani vyote vile ukiendesha gari huwa unavifikiria kwamba nyumbani nimeacha majukumu gani, lazima nifanye usalama ili niweze kufika nyumbani. Kwa hivyo vitu viwili vinahusiana. Lazima uwe dereva bora ukiwa mama, kwa sababu ya majukumu ya kama mama. Kwa sababu sisi tume na mzigo mzito kama wamama. Kwa hiyo tuendelee kuwa makini barabarani na tuendelee kuwasaidia hata wababa, tuendelee kuwasaidia watoto na wavuka wanaoenda kwa miguu, hasa hasa tuwapishe tunapofika kwenye zebra, tusiwe tunapita pita ovyo.
Tunaona kile ambacho wanawake wanakiamini na wanakifanya wanapokuwa barabarani kuhakikisha wanatunza masuala ya usalama barabarani. Nirejee kwa Afande Nzunda.
Naam.
Hivi kuna uhusiano wowote kati ya udereva bora na kuwa mwanamke?
Ndio.
Hili swali nimekuuliza wewe wakati ni mwanaume, lakini ningepaswa kumuuliza Mosi, lakini kwa upande huu nadhani unaweza kuwa na majibu mazuri zaidi.
Mimi labda niseme, ndugu mtangazaji, naweza kusema mahusiano yako makubwa sana kati ya udereva bora na mwanamke. Kwanza kama nilivyokuambia hapo awali kwamba wanawake wamekuwa ni madereva wazuri sana, hasa wanapokuwa barabarani. Wamekuwa hawafanyi makosa yale ambayo ni yenye kero kwa watumiaji wengine wa barabara, na wamekuwa hawasababishi ajali kwa wingi kama ilivyo wanaume. Sasa wana mahusiano na udereva bora kwa maana kwamba wanazingatia misingi na taratibu na wanaitumia ile elimu walioipata katika madarasa mbalimbali, elimu ile walioipata ya udereva mpaka wakaitwa madereva bora katika jamii, kwamba wanazingatia elimu walioipata wakati wote wanapokuwa katika barabara zetu, ili kuhakikisha wasio wakawa ni vyanzo vya ajali za barabarani hapa nchini. Lakini pengine labda niseme hawa wanawake tuwaone kabisa kwamba tunasema dereva bora kwanza lazima awe na uvumilivu, yani awe mvumilivu, subira. Haya wanawake wanayo haya, ni wavumilivu.
Sio kwa sababu ya udhaifu, ndio maana
Hapana. Sasa wanaume kama nilivyosema, unakumbuka nilisema sentensi moja kwamba wanaume hawana subira, lakini wenzetu ukiwa mvumilivu maanake utakuwa na subira. Umeshanielewa? Sasa wenzetu wanawake, hii ni moja ya dhana yao ambayo kwenye udereva bora wanayo sana, yani hiyo wanaizingatia sana swala la uvumilivu.
Na hata maamuzi yao, yaani anapoamua kwamba naamua hiki nifanye hiki, kinakuwa ndicho kile alichokitarajia, tofauti na wanaume. Yaani maamuzi yao yanakuwa ni maamuzi mazuri. Anapoamua nifanye kitu hiki, basi kinakuwa namna alivyokuwa amekiplani katika kichwa chake kinakwenda hivyo, tofauti na wanaume. Umeona? Hiyo nimeitaja ni kwa uchache tu. Lakini sasa utaona mahusiano hayo na udereva bora kwa namna ambavyo wamekuwa wanazingatia sheria barabarani, kanuni na taratibu mbalimbali zilizowekwa, pamoja na ishara, michoro iliyopo barabarani, pamoja na alama mbalimbali. Umeona? Sasa vitu hivyo wanavizingatia ili kuhakikisha kunakuwa na usalama katika barabara zetu wakati wote. Na utaona ndugu mtangazaji, labda na hili pengine niseme kwa wanaume wenzangu, sisi wanaume ukiona mke wako anatamani kuwa dereva usimzuie. Mtoto wako anatamani kuwa dereva. Kuna wanaume sasa ambao tuna zana zile za zamani, zana za mwanzo za.
Mfumo dume.
Yaani mke akasema mume wangu natamani hata mimi ningeenda ni chuo cha NIT pale nikajifunza nije nikawa dereva wa kuendesha mwendokasi kama fulani, au nikawa kama Nusra. Kule kuna mdada mmoja alikuwa anaendesha basi la Trinity natoka Dar es Salaam kwenda nchi za jirani. Yule dada nafahamu alikuwa anaendesha basi lile, yaani ukikaa kwenye lile basi mpaka unapenda. Na yupo mwingine ana Darax. Yaani akiendesha lile basi kwa kweli yaani unalala hata usingizi bila shida. Sasa sisi wanaume ambao tuna mfume dume, unasikia mke wako kama ni mama nyumbani, umeoa mke wako ni mama nyumbani, usiseme hana kazi, kazi ziko hivi. Nenda mpeleke VETA akajifunza akafanye nini, kesho dereva kamuombee pale, anakwenda kufanya interview pale mwendo kasi au kwenye sijui Uber. Unajua wanaume kwa sababu ya ubinafsi wetu, si kwamba mke wako hawezi kufanya kazi ya Uber. Anakwenda na bwana, mke wangu sasa mpaka saa 12 hii gari si ya kwetu, fanya mpaka saa 12 basi tuje kuhudumia familia yetu. Sasa wanaume tumejaa moyo kama husuda hivi, sijui mke wangu akienda huko sijui Manase atamuona. Sasa akimuona kama sasa yani wanaume tuna mambo ambayo ya kuwakatili wenzetu ili wasifikie malengo yao. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa sana. Ukiacha hofu ambayo tumezungumza kwamba inaweza ikawa nguzo kubwa ambayo inamsaidia mwanamke kuwa dereva bora na kumsaidia asisababishe ajali, elimu ya usalama barabarani kwa mwanaume na kwa mwanamke zinatolewa sawa. Mbali na hofu, ni kitu gani kingine ambacho kinachangia mwanamke awe dereva bora?
Viko vitu vingi sana. Huwezi kusema labda wanaume wote hawaendeshi vizuri. Hapana, wanaume wanaendesha vizuri sana, ila wanajiamini sana, unaona. Lakini tukija kwa upande wa mwanamke, tofauti na hofu, kwenye zile misingi za udereva bora, wanawake wanazizingatia sana. Uwajibikaji kwa mfano, wanawake wanawajibika sana. Jinsi anavyowajibika kupangilia masuala yake nyumbani, nadhani hata barabarani anapangilia vile vile. Yaani hata mfumo, nadhani ukiangalia wanasayansi wanatoa mfumo wa ubongo wa mwanamke na wa mwanaume. Kwa mwanamke anaweza kafanya vitu vingi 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 kwa wakati mmoja, lakini vyote vikaenda sambamba. Lakini mwanaume anataka concentrate na kitu hichi kimoja. Akichanganya kitu kingine pale basi ni hatari. Kwa mfano kwenye udereva, dereva mwanamke anaweza akajizuia, mimi sinywi pombe, akaendesha, lakini anafanya vitu vingine na bado akawa anawasiliana na masuala mengine kwenye kichwa chake. Akifika lazima atayafanya yote. Lakini tukija kwa mwanaume akishaendesha akapiga na pombe, sasa ile confidence inazidi, utasikia mzinga. Tunao madereva wanaoendesha wanawake, malori, mabasi na magari mengine mengi, lakini hujasikia hata siku moja kuna basi ambayo inaendeshwa na mwanamke limeanguka. Labda kama umewahi kusikia mtangazaji, mimi sijasikia kwamba kuna basi katika miongoni mwa mabasi, japo ni wachache, sio wengi kama wanaume wanaoendesha mabasi, lakini kwa haraka haraka sasa hivi wanawake wanaweza kufika zaidi ya 10. Kwa uchache labda 10, lakini wanaweza kufika zaidi ya 10, ambao tayari sasa hivi tunawatengenezea takwimu tuweze kuwatambua, tuweze kuwa nao katika mijadala yetu ili kuweza kuhamasisha na wanawake wengine wafanye kazi kama hizo, unaona.
Wanaoendesha mabasi.
Lakini hatujapata historia kwamba kuna basi limeangushwa na mwanamke au kuna lori limeangushwa na mwanamke, au umepata kusikia?
Sijapata kusikia. Kwenye jamii kuna dhana kwamba hasa madereva wanapokuwa barabarani, kwamba mwanamke anapokuwa barabarani anakuwa na roho mbaya sana.
Kwamba akiombwa labda mtu kupita mbele yake hataki, kuovertakiwa hataki. Hii dhana ikoje?
Mimi nasema hivi, ndani ya dhana ya misingi ya udereva bora, kwanza uwajibikaji, kujiamini. Mpaka mwanamke anashika gari, kumbuka kwamba tuna hofu. Si tuna hofu zaidi ya wanaume. Mpaka anashika gari amejiamini. Mpaka ameshika gari kuingia barabarani, tayari anazingatia misingi, yuko makini, hafanyi ajali. Umeona eh? Alafu tayari tuna utambuzi. Unajua kuna ile nature, mwanamke ana nature ya utambuzi wa haraka. Yaani katika vitu ambavyo tumejaliwa ni kwamba tunatambua haraka hata hatari ambayo inaweza kutokea. Ndio maana hata unaweza ukainjika maji kwenye moto, ukamwona mtoto anasogea hapo ukahisi, atapata hatari haraka, sasa utaenda kumuondoa kabla hata haijatokea. Vivyo hivyo na barabarani. Ndio maana utakuta akili ya mwanamke inafanya vitu vingi kwa haraka. Mwanamke anaweza akatambua mapema hatari na akaizuia, lakini mwanaume anaweza akasema najaribu hapa naweza nikafanikiwa, na kumbe asifanikiwe. Ndio maana nasema hivi katika swali lako kwamba mwanamke kama mwanamke kuhusiana na swala zima la usalama barabarani, hii dhana nature ya utambuzi ambayo ni asili ya mwanamke ndio inayomsaidia, tofauti na hofu.
Asante.
Labda pengine niongezee kidogo.
Naam.
Afande amefafanua vizuri sana kuhusiana na wewe umeuliza swali ukasema inaonekana eti mwanamke anakuwa na roho mbaya, yaani hata ukimuomba ili overtake. Yaani kwa sababu ya uwajibikaji aliposema afande kwamba mwanamke hawezi kukuruhusu wewe ukamuovertake mahali ambapo pengine kuna mistari ama kuna michoro ama kuna alama inayokukataza wewe usiovertake katika eneo hilo sio salama. Ndio maana sasa wanaume tunaanza kusema huyu mwanamke wana roho mbaya kwa sababu yeye tayari, yani kwa sababu ya uoni anaona. Tunasema dereva bora lazima awe na uwezo wa kuona mazingira yanayomzunguka katika barabara hiyo anayokwenda. Yeye amesha tayari ona kwamba kule anakokwenda kuna hatari isiyojulikana. Nikimruhusu huyu ku overtake, mimi ndio nitakaye kuwa mwajibikaji, nitakaye kuwa nimemsababishia hii ajali. Umeona? Yaani kwamba mimi namruhusu wakati najua kuna hatari isiyojulikana, alafu anakwenda anapata ajali. Anapopata ajali maana yake mimi niliyomruhusu kwamba ni overtake ndio niliyomsababishia ajali. Umeona?
Mimi nadhani bado tujazie tu kwamba mimi nasimamia pale kwenye ile dhana ya utambuzi, kwenye ile misingi ya udereva bora.
Asante sana.
Kwamba chochote nitakachokifanya mimi mwanamke ninapoendesha barabarani, wewe ukalazimisha kukifanya mwanaume au mtu mwingine ku overtake au kufanya nini, wewe utanichukulia mimi na roho mbaya kwamba, lakini kumbe mimi tayari ile nature yangu, ile asili yangu ya utambuzi ndio imenifanya mimi nikuzuie wewe usifanye kile kitendo na si vinginevyo.
Asante sana mtazamaji pamoja na msikilizaji. Sasa naambiwa kwamba tayari wale watu ambao wako tayari kuzungumza pamoja nasi na kutueleza kile wanachokifanya barabarani, yani wanawake wako tayari, na sasa tupate nafasi ya kuweza kusikia.
Naitwa Judith Charles, ni mkazi wa Mbezi Beach hapa Tangibovu. Hapa kuna msongamano wa magari sana. Kwa hiyo wiki ya wanawake ni bora tukaelimishana hasa kwa watoto wetu. Mi naona changamoto inakuwaga kwa watoto wanapoenda shule. Unakuta watoto bado hawajaelewa wavuke wapi, wa kike wa kiume, na sisi watu wazima tunakuwa na haraka, mtu popote tu anavuka. Umeona? Kwa hiyo hapo ni kuelimishana, sehemu ya kuvuka sahihi ni kwenye mistari ndio unatakiwa uvuke, na pia unapovuka hata kama ni kwenye zebra utakuwa uwe makini, bado unatakiwa uangalie kuna bodaboda au kuna nini. Inaweza ukawa unavuka kwenye mistari lakini bado bodaboda zinachepuka, ukapata ajali hapo hapo kwenye zebra. Huyu anakuwa yupo labda masaa yote ya kuangalia vitu kama hivyo. Mimi nimevuka kwenye mstari lakini bado natakiwa akili yangu muda wote iangalie wapi kunatokea chochote ili nihame. Bodaboda huwa haitizami. Mimi navuka kwenye mstari imechepuka tu nikotoka chup. Kama hapo sasa hivi nilikuwa niko kwenye bodaboda. Bodaboda ana overtake, dada amewasha taa anaingia huku. Bodaboda anataka kumpita, hajaingia akatupush. Mungu tu amesaidia, tumetoka wote salama. Nikamwambia safari itaishia hapa, acha nitembee kwa miguu. Na dada akashuka akasema ungemuumiza mteja wako na we mwenyewe ungepoteza maisha pia, kwa sababu una overtake mtu, nimeshawasha taa, we unataka kupita haraka. Ndio vitu kama hivyo, tuelimishane. Unajua kuna kujisahau. Mwanamke ana nafasi kubwa kwa sababu huwa sisi vitu vingi huwa tunaangalia. Hata nyumbani baba hawezi kuangalia kila kitu, lakini mwanamke sisi tuna mambo mengi tunaangalia, hasa kwa watoto, familia, jamii kwa ujumla. Kama tunavyokuwa barabarani, wanaume wako bize, wana haraka, wana nini, lakini sisi tuna umakini kiukweli. Kwa hiyo nashauri tu wanawake wenzangu na wanawake wengine wote duniani, Tutoe hii elimu, watoto asubuhi wanavyoenda shule tuwakumbushe kuvuka barabara, uangalie kushoto kulia, uvuke kwenye mistari. Hata baba naye unakuwa wanajifanya wana haraka, wana bize, wana nini. Kwa hiyo tuelimishane wote kwa pamoja.
Yaani ninapokuwa barabarani natakiwa niwe makini sana kuangalia huku na huku. Hata unavovuka barabara unakuwa makini, unaacha mawazo yote, unakuwa unaangalia ili unazingatia usalama wako. Huangalii tu biashara kwamba nifanye haraka. Kwa hiyo inabidi nakuwa makini sana. Yaani wanawake wana hofu fulani hivi, lakini wanaume wao kwa vile washazoea na ndo walianza kuwa dereva, yani walianza kuwa wao kujua wao. Kwa hiyo lazima ile hofu itatoka, anakuwa kashakuwa mzoefu wa barabarani. Kwa hiyo mwanamke lazima awe na hofu. Mimi wito wangu tu wawe makini sana kuangalia barabarani tu. Wawe makini sana.
Yaani mwanamke ni kiungo yani kizuri sana kwenye nafasi za usalama kama hivi barabarani, hata majumbani. Ni kitu ambacho tunahitajiwa sisi kama mama, kama mimi. Nahitaji kwanza kwa afya yangu niwe salama hapa, niwe makini ninavyofanya kazi yangu. Sio najisahau. Naangalia huku na huku kama labda kuna gari ambayo inaweza kaja ikakosea njia ikanifuata hapa, inabidi niwe makini. Ndio swala la kwanza hilo. Swala la pili, mama ndo anakuwa makini. Kwa sababu anakuwa makini, akili yake anaituliza kushinda baba. Baba akili yake yani haitulizi kama mama. Mama anaweza akawa ana drive gari na anakuwa anaongea na simu, lakini anakuwa makini sana barabarani kushinda baba. Mimi nilikuwa nawaambia kina mama wenzangu na wanawake wenzangu wawe makini barabarani wanapokuwa wanaendesha magari, na hata kama mfano tunavyofanya biashara ndogo ndogo kama hivi, tunahitaji tuwe makini sana. Tuwe makini kwa ajili ya usalama wa afya zetu na usalama wa watu wengine.
Mtazamaji na msikilizaji, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu katika siku ya leo. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, karibu, na tunazungumza hasa kuhusiana na nafasi ya mwanamke na usalama barabarani. Ninaye Mosi Ndozero ambaye yeye ni SP wa Jeshi la Polisi kitengo cha usalama wa barabarani kutoka makao makuu, na ninaye Bahati Nzunda, mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani. Afande Nzunda, tunapoelekea ukingoni kabisa na tunapoelekea kwenye kilele cha siku ya mwanamke duniani, pengine katika masuala haya ya usalama barabarani, unataka kutoa ujumbe gani kwa mwanamke na mtumiaji wa barabara
Labda pengine, ndugu mtangazaji, kabla sijatoa ujumbe, sijasema lolote, huyo Afande Mosi unayemuona huyo, ujue namna kwanza jeshi la polisi linavyowatumia askari wa kike. Huyu ndio mkuu wa kitengo cha elimu Tanzania nzima. Tukafikiri hakuna wanaume. Kwa hiyo uone namna gani jeshi linavyowaamini wanawake katika swala zima la utoaji wa elimu na kuamini kwamba wanachokitoa ni sahihi kwa umma. Ndio mkuu wa kitengo cha elimu, sio kama Bahati unavyosema Bahati kutoka trafiki sijui makao makuu. Huyu ndio mkuu wa kitengo cha elimu nchi nzima.
nchi nzima?
Na lakini pengine labda, ndugu mtangazaji, niseme mimi natoa wito kwanza kwa wanawake wote hapa nchini kwamba kazi yao wanaoifanya sisi kama kikosi cha usalama barabarani nchini tunaikubali. Yaani kazi wanaoifanya hasa wanawake madereva, maana tumehusisha wanawake na jamii kwenye swala la udereva. Tunasema kwa kweli wanawajibika vizuri, tunaomba waendelee vivyo hivyo, na niseme labda tuwatake nayo wanaume ambao tumekuwa hasa barabarani tulikuwa hatuna hofu. Hatuna hofu na uwepo wa sheria za usalama barabarani. Pia hatuna hofu na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Unajua kama una hofu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu barabarani huwezi ukafanya fujo na ukawa na haraka, yaani ukawa unaendesha gari, baisikeli, pikipiki, mkokoteni, unakinzana na sheria ya usalama barabarani. Sheria inakwambia hili usifanye, wewe ndio unalolifanya. Yaani makatazo wewe ndio unayoyafanya. Ambayo makatazo ambayo sheria imekukataza usiyafanye, wewe ndio unayoyafanya. Sasa kama sheria imekukataza usiue, wewe unaua, unatarajia nini? Sasa nitoe kama angalizo kwa wanaume wote hapa nchini, na wapo pia na wakina mama wengine, si kwamba wakina mama nao wote, pamoja na kwamba wako madereva wengi tukiachana na magari makubwa na mabasi, lakini wapo wakina mama wanaendesha bajaji, wapo wakina mama wanaendesha vyombo vingine hivi.
Pia naomba na wao wale ambao wanakuwa wanabaki nyuma wawe wanaiga mfano wa kina mama wenzao ambao wanawajibika ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Wapo pia nao wakina mama wengine ambao sio kafikiri wote tulivyosema wanawake, kafikiri ni 100% madereva wote wanawake. Hapo wengine ukimsimamisha tu labda sio lazima na watu waseme kidogo, ukimsimamisha tu kidogo, we unasemaje? Basi wakati mwingine wanakuwa wanahamaki pengine kwa sababu ya mambo wanaokuwa nayo mengi majumbani huko kuhudumia familia na nini. Basi naomba nao sasa waige madereva wanawake wenzao wanaofanya vizuri.
Asante sana Afande Nzunda kwa maelezo hayo. Afande Mosi, tunakwenda kumalizia kipindi chetu katika siku ya leo.
Nakushukuru sana.
Una ujumbe gani kwa dereva mwanamke, lakini pia mwanamke kama mwalimu, kiongozi katika jamii, tunapoelekea pia katika kilele cha siku ya mwanamke duniani?
Asante ndugu mtangazaji, labda nihitimishe tu kwa kutoa wito, na kabla sijatoa wito pia nishukuru, maanake pasipo wanaume pia wanawake peke yetu hatuwezi kuonekana. Lazima wawepo, ndio maana unaona hata ofisini kwetu tunao kina Bahati Nzunda.
Na sisi tunao hapa wanatupiga picha.
Na nyinyi mnao, umeona eh? Ehe. Kwa hiyo tunategemeana katika majukumu yote, lakini tunamwangalia mwanamke katika nafasi ya usalama barabarani na majukumu yake. Tunaamini kabisa katika kipindi hiki ambacho tunaenda tarehe 8 mwezi wa 3 kuadhimisha, wanawake tuwe makini kukumbusha na kujenga utamaduni wa usalama barabarani kwa familia pamoja na kwa jamii kwa ujumla. Tukiangalia katika makundi ya watumizi wa barabara, utaona mwanamke kama dereva anapaswa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Akiwa abiria ndani ya chombo cha usafiri, anapaswa pia pale anapoona matendo maovu ya dereva aweze kuyakemea kwa lugha nzuri na ya upole, kwa kushirikiana na abiria wengine ndani ya chombo cha usafiri. Wakati mwingine hata kuna makosa mengine, unyanyasaji unatokea ndani ya vyombo vya usafiri, watoto wanaweza kuwa wananyanyasika, lakini mwanamke tuna nafasi ya kuona huruma na kuisemea ili watoto wasinyanyasike ndani ya vyombo vya usafiri. Pia tuna shule ambazo zinahudumia wanafunzi. Tunahitaji zaidi wakiwepo wanawake kama waangalizi wa watoto wa shule wanapokuwa wakichukuliwa majumbani na kurudishwa majumbani. Lakini kuna nafasi pia mwanamke kama dereva anaendesha bodaboda. Tunao wanawake wanaoendesha bodaboda ambao pia wanapaswa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Ninaamini hakuna mwanamke anaendesha bodaboda anayepakia mishkaki, na kama wapo ni wachache sana, isipokuwa kwa wale wanaopakiwa. Sasa tupunguze heka heka zetu, mara kusuka misuko ambayo hata ukivaa kofia ngumu haikai. Unaona, tunataka tukae mikao ambayo ni ya kike, lakini kwenye pikipiki mkao salama ni ule mkao wa kukaa miguu ikiwa imekaa kwenye rest foot, unaona. Lakini tunataka tukae tuangalie huko. Wakati mwingine hata mavazi yetu magauni yanaburuza, inakuwa ni hatari sana unapokuwa ni abiria kwenye chombo cha usafiri. Tuhakikishe kabisa tunalinda usalama barabarani na kujenga utamaduni wa usalama barabarani. Hata hivyo, mwisho niseme tu kwamba mwanamke ni nguzo muhimu sana kwa familia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia nafasi hii kwamba mwanamke na usalama barabarani, kama wametuona vizuri, wametusikiliza vizuri, basi wajue kabisa wao ndio muhimili wa familia katika kujenga utamaduni wa usalama barabarani kuanzia ngazi ya familia.
Afande Mosi, nakushukuru sana kwa kuja kushiriki pamoja nami katika kipindi cha usalama wa raia siku ya leo.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, basi mpaka hapa tunatia nanga katika kipindi cha usalama wa raia katika siku ya leo, ambapo tulikuwa tunaangazia nafasi ya mwanamke na usalama barabarani. Nilikuwa naye Mosi Ndozero ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha elimu katika jeshi la polisi masuala ya usalama barabarani kutoka makao makuu, lakini pia nimekuwa na Bahati Nzunda, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kutoka makao makuu ya jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani. Kwa niaba ya Abishagi Mpoki, mwanamke huyu ambaye amekuwa upande wa kamera, lakini Bryson Youze akichanganya picha, Mtambo Mgereza akihakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kwa kusimamia matangazo, Elini Haki Makasa, Daudi Makongoro pamoja na Lamek Kabwebwe, mafundi wetu wa mitambo. Ninakushukuru sana. Mimi ni Manase Rusaka, mpaka wakati mwingine nikutakie utazamaji na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Kuzilinda sheria